Ushuhuda wa mwanamke huyu mkazi wa Kigoma anayeuguza mtoto wake katika hospitali ya afya ya jamii na magonjwa ambukizi Kibong'oto, anasema msongo wa mawazo ulimfanya asijue la kufanya kutokana na mzigo mkubwa wa kulea familia. Hata hivyo, mwanamke huyu mwenye umri wa miaka 45 ambaye amejaliwa kuzaa watoto saba kwa mumewe mmoja, anasema uwazi katika kushirikisha changamoto ya mwanaye ndio ulifungua mlango, kwani hali ilikuwa mbaya.
Mtoto alikuwa na tatizo la kutoka jasho jingi usiku na nyakati za baridi. Basi nilipoenda zahanati wakaniambia kwamba nipeleke vipimo. Nilipopeleka vipimo, mtoto aligundulika ana tatizo la kifua kikuu sugu ambacho hicho hakiwezi kutibika kwenye wilaya yetu wala mkoa wetu. Kipindi kimoja ilitokea usiku akashindwa hata kupumua, mpaka ikachukulia hatua ya kufungua madirisha usiku saa 8. Ndo nikamwambia mume wangu kwamba mtoto huyu ana tatizo.
EATV imezungumza na wakazi mkoani hapa ambao wameweka bayana kuwa maisha ya mwanadamu yana changamoto lukuki, hususan katika nchi zinazoendelea ambazo umasikini umekuwa kama jiwe la mtoni.
Afya ya akili inaweza ikasababishwa na mambo mengi, lakini yapo baadhi ambayo yako wazi tu ambayo huwa tunakutana nayo katika maisha yetu ya kila siku. Kwanza kabisa, afya ya akili inaweza kusababishwa na msongo wa mawazo, na msongo wa mawazo unaweza kusababishwa pia na mambo mengi, kwa mfano umaskini. Ili tuweze angalau kutatua tatizo hili ni pale unapopata shida kushirikisha mwenzako. Jitahidi unapopata tatizo mshirikishe mwenzako, tafuta rafiki yeyote wa karibu uweze kumshirikisha jambo lako. Lakini unapokuwa wewe unaumia na jambo hilo kila siku kila siku, kila unapoamka unaona halitekelezeki, yani hapo utapata tatizo na mwisho wa siku utaelekea huko.
Jamii naiomba sana na naisihi tushirikiane kwa pamoja. Tunapoona kuna mtu ambaye ni kweli na hao wagonjwa wanakuwa katika uniform, unaona kabisa hii sura sio ya hapa kijijini, tutoe taarifa mapema, kwa sababu serikali ya kijiji ipo, watu wako wote kwa pamoja, kushirikiana kwa pamoja, ili tutoe taarifa katika uongozi wa hospitali uweze kumchukulia hatua mtu kama huyo.
Magonjwa kama kifua kikuu yamekuwa yakitokea kwa kiasi kikubwa kwa watu wenye uwezo mdogo kimaisha, wakiwa katika mapambano yao hujikuta katika changamoto hiyo.
Nilipatwa na ugonjwa huu wa TB kutokana na hali ilivyo kule kwenye machimbo kwetu, kuhangaika kwetu kutafuta riziki, TB kanirudia tena. Kwa
EATV imezungumza na afisa ustawi wa jamii wa hospitali ya Kibong'oto namna wanavyokabiliana na changamoto ya afya ya akili kwa wagonjwa wa kifua kikuu ambao wengi wao hulazwa hapo kwa zaidi ya miezi 6 bila kurudi makwao.
Huduma rafiki kwa wagonjwa ni pana na huduma hii ya kutoa wagonjwa outing kuwaleta katika mbuga za wanyama, kwa sababu wagonjwa wetu hawa ni wazi wanakumbana na changamoto nyingi za msongo wa mawazo. Wagonjwa hawa wanakuwa na TB, lakini si TB peke yake, wanaacha familia zao na kwenda kukaa miezi 8, 9 wakiwa katika hospitali ya Kibong'oto. Kwa muda wote huu mrefu wanakuwa wakipambana na TB, lakini wakipambana na changamoto za kijamii, hasa wakifikiri juu ya familia walizoziacha kule nyumbani. Kwa hiyo tripu hizi zinakuwa zikiwapa tiba wanapokuwa katika nature na asili, wanapojionea wanyama, kwa kweli kwao ni tiba ambayo.
Nikiripoti kutoka Moshi, Kilimanjaro, ndimi Johnson Jabir wa EATV.